Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tanzania ni kati ya nchi ambazo zilikuwa zikijishikilia madhubuti katika swala zima hili la kupambana na corona, lakini lilikuwa haliachi kabisa suala la kumlilia Mungu kwa kila siku, na hata tunaporipoti habari basi lazima tukusisitize na wewe pia kuendelea kumwomba Mungu. Wakati hili janga la COVID-19 lilipoanza, rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli alilitaka taifa zima kuweza kuingia katika maombi ndani ya siku 3, na sasa hivi tunaona Mungu wetu ambaye tulikuwa tukimuomba bila kuchoka ameshatujibu maombi yetu. Rais wetu bwana amefanya juhudi kubwa sana katika kufanya mambo yaweze kwenda, na mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo vitaachiliwa very soon kwa ajili gonjwa hili linaonekana liko hali ya chini, yani virusi vimeanza kupotea kabisa. Takwimu ambayo imeonyesha wagonjwa walio katika hospitali zilizopo Dar es Salaam pamoja na mikoani inaonekana kushuka kwa kiasi kikubwa sana katika idadi ya watu waliokuwa wakiugua huu ugonjwa wa COVID-19. Takwimu moja imeonyesha kuna hospitali ilikuwa na wagonjwa 40, lakini mpaka sasa hivi wako wawili. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana katika mapambano dhidi ya virusi vya COVID-19. Sasa hapa ni maombi pamoja na kujifukiza ndivyo vitu ambavyo vimefanya virusi hivi kuweza kukimbia, na kama Wamarekani bado hawatuamini basi very soon watafuata nyayo zetu kama ambavyo wamefuata katika kuondoa lockdowns na kuto kuiogopa sana hii COVID-19, kwa sababu ukiacha iendeshe maisha yako basi hata uchumi wako utadorola. Na Wamarekani wameliona hilo na wakamuiga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kuondoa lockdown kama rais wetu alivyofanya. Na rais wetu of course anaongozwa na Mungu, lakini pia amekuwa akitumia akili nyingi sana katika kupambana na hili janga la COVID-19. Of course vitu vingi sana vimefanyika hapa katikati, lakini watu wengine wengi walikuwa wakitupia lawama sana Tanzania na wakahisi huenda pia Tanzania ikawa na maambukizi mengi sana kuliko nchi nyingine, lakini imekuwa tofauti kwa sababu sasa hivi Tanzania ndo inaonekana kuwa mstari wa mbele katika nchi ambazo zimeondokana na maambukizi haya ya COVID-19. Lakini kuna mkutano ambao umefanyika, lakini Burundi na Tanzania hawakualikwa, na sababu hasa za kutokualikwa hatujazijua, lakini barua inayosambaa inayohusu viongozi wa nchi za Afrika Mashariki kufanya mkutano wa njia ya mtandao, yani video conference, juu ya gonjwa hili la corona na usafirishaji wa mizigo inaonyesha Tanzania na Burundi hazikujumuishwa kushiriki, bali ni nchi nne za Rwanda, Sudan Kusini, Uganda pamoja na Kenya. Kwa hivyo hapa tunaona kidogo kama tukawekwa pembeni hivi, lakini sio kesi kikubwa tu ni kwamba yetu sisi yanatuendea. Na habari ya kwanza leo kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania, ambapo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezungumza haya ni kuhusiana COVID-19, na aliyosema ni kwamba wakati corona inaingia niliwaomba Watanzania tuombe kwa siku 3, na nashukuru sana Watanzania kwa sababu wote tuliomba na tulifunga na Mungu ametujibu na Mungu ametusikia pia. Nashukuru sana wachungaji, masheikh, maaskofu na Mungu ametusikia. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Lakini pia Mungu ametusaidia, na kwa taarifa za leo wagonjwa wamepungua sana. Amana ilikuwa inalaza watu 198, leo walikuwepo watu 12 tu. Lakini Mloganzila ilikuwa inalaza watu 30, leo wamebaki 6, na pale Kibaha hospitali ilikuwa inalaza watu zaidi ya 50, lakini mpaka kufikia leo wamebaki watu 22 tu. Huyo ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Arusha Mashono wamebaki watu 11, vituo vingine havina wagonjwa, na Mwanza wana vituo 10 lakini wamebaki 6, vituo vingine hakuna wagonjwa. Dodoma kuna vituo 4, kuna wagonjwa wawili, walikuwa wagonjwa 42, lakini wengine wote wamerudi majumbani. Mungu amejibu maombi yetu. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli. Lakini pia kuna vitu vingine vingi sana amevizungumza kufuatia hili sakata la kupungua kwa hili gonjwa la COVID-19. Kitu kingine alichokisema ni kwamba kwa hali hii, kama wiki tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kusoma, lakini pia nimepanga pia kuruhusu michezo iendelee kwa sababu michezo ni sehemu ya burudani na maisha lazima yaendelee. Ni rais wetu huyu amezungumza.
Hivyo. Lakini pia akaendelea kusema ugonjwa huu wa corona ni vita kama vita nyingine. Wakati unaanza nilisema siwezi kuruhusu lockdown. Imagine unafungiwa ndani, hupati hata nafasi ya kuonana na mkeo, unafungiwa ndani eti usitembee usiku, kana kwamba corona inatembea usiku tu. Nikasema hapana. Hayo ni maneno pia aliyoendelea kuzungumza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitutia moyo lakini pia yakitufurahisha sana sisi raia wa Tanzania kwa kuona kwamba maombi pamoja na juhudi za rais wetu wa Tanzania yamefanya kazi na anastahili pongezi kubwa sana. Lakini ameendelea kwa kusema kwamba hata yeye pia mwanae alipata ugonjwa huu wa corona, na amefunguka hapa akisema mimi mtoto wangu wa kumzaa amepata corona, akajifungia, akajifukiza, akapiga malimao, sasa hivi ni mzima kabisa, anapiga push up. Msije mkadhani mimi sijapata mtu wa karibu mwenye corona, tuondoe hofu. Rais wetu amezungumza hayo, lakini akaendelea kwa kusema kwamba kuna mambo ya hovyo yanafanyika, kila mtu akifariki wanakimbilia kupima corona. Mtu ameshafariki unampima ya nini? Nguvu ya kumpima wanayo, lakini ya kumhudumia akapona hawana. Mtu atakapofariki kwa ugonjwa wowote hata wa corona lazima azikwe kwa kawaida. Kwa hiyo corona sio Ebola. Huyu ni rais wetu ameendelea kuzungumza hayo, lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kuna rafiki yangu mmoja injinia alipata kiharusi, akapelekwa Muhimbili, wakampima wakasema ana corona, amepelekwa Amana, watu wanamuogopa kisa ana corona. Ndugu zake wakamtoa wakampeleka Aga Khan, wamechukua vipimo wakakuta mzima, hana corona. Kwa hiyo amepona na yupo nyumbani. Kwa hiyo hapa inaonyesha jinsi gani watu ambavyo wamekuwa wakiondolewa na hofu zao wenyewe, yani hofu zimekuwa zinawatatiza ama hofu zimekuwa zinakuwa tatizo kuliko hata ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo huku nchini Tanzania, na kikubwa tu ni kwamba rais wetu anaendelea kufanya mapambano dhidi ya hili gonjwa hatari zaidi la corona, na safari hii anataka kuimarisha zaidi uchumi. Na hapa bwana, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa mipaka, tunaona nchi za jirani huko wameshafunga, lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema sijaona umuhimu wa kufunga mipaka kwa sababu tuna majirani zetu na tunawapenda. Juzi nimezungumza na Rais Museveni, ametuzia tani za sukari 26,000. Je, tungefunga mipaka tungepata wapi hiyo sukari ya Uganda? Unakuta dereva anazuiliwa sijui kwenda wapi, wakati ametokea Dar es Salaam hadi huko ametembea kilomita zaidi ya 1000 na kitu hajaanguka. John Pombe Magufuli, mheshimiwa rais wetu, amesema hayo. Lakini pia kuna mashirika ya ndege yamebook watalii hadi sasa hivi, na hadi kufikia mwezi wa 8 ndege zimeshajaa. Yani kuanzia sasa hadi mwezi wa 8 watu wamefanya booking za kuja kutalii Tanzania na ndege zimeshajaa katika miezi yote hii hapa mitatu ambayo iko mbele yetu, na wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli Tanzania ni salama. Nimetoa maagizo kwa waziri wa maliasili na uchukuzi waruhusu ndege zije na wasiwekwe karantini, wakipimwa tu joto liko sawa basi waendelee kutalii. Hayo ni maneno ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanayotutia matumaini makubwa sana. Ajabu ni kwamba nchi ambazo zimekuwa zikiwa mstari wa mbele katika kufunga lockdown, kufuata sheria za uoga na kuogopa, ndizo zimekuwa za kwanza katika kuendeleza ama kuwa na idadi kubwa ya maambukizi. Na moja kati ya nchi hizo ambayo itakushangaza na katika hiki kikao cha video conference ambayo itafanyika na nchi za Afrika Mashariki isipokuwa Tanzania na nchi nyingine moja, ndio nchi ambayo ina maambukizi mengi kuliko hata nchi yetu ya Tanzania. Na Wizara ya Afya nchini Uganda imesema kuwa kuna ongezeko la wagonjwa wapya 24 wa COVID-19 na kufanya jumla ya maambukizi kufikia 227 kutokea 203. Wagonjwa waliopona ni 63 tu na hakuna kifo cha corona. Tumepima sampuli 2044 ndani ya saa 24. Wagonjwa wote wapya ni madereva wa maroli. Kwa hivyo Uganda kidogo na wenyewe kama wataamua kuondokana na uoga ama kuwa na matashtiti makubwa juu ya hili janga la COVID-19, huenda pia wakawa ni watu wa mwanzo kabisa kujipatia unafuu ama ahueni kama ambavyo imekuwa kwa Tanzania bara. Kwa hivyo Watanzania wenzangu, tunashukuru na kufurahi sana juhudi za rais wetu wa Muungano wa Tanzania pamoja na akili kubwa ambayo ameitumia mpaka kuweza kudidimiza zaidi hili gonjwa la COVID-19, na tunaamini kwamba itakuwa gumzo duniani kote Kwa kupambana na kufikia hapa ambapo tumefikia. Hata nchi za wazungu huko ambao wanaamini kwamba huwa wanaweza kila kitu hawajafika hapa. So nikutakie tu maisha marefu, maisha mema, lakini pia uendelee kufuata kanuni za afya kwa sababu ugonjwa bado upo, hatujasema kama umeisha, lakini tufuate kanuni za afya ambazo zitatusaidia kuweza kupungua ama kuondokana na hili gonjwa la COVID-19. Lakini na kabla sijaenda mbali, basi kukupatia habari za kitaifa leo nitadili sana na habari za kitaifa, lakini ngoja tuanze na hii habari ambayo imekuwa ni ya kusikitisha kidogo kutokea huko nchi za magharibi, lakini pia tutapata habari moja kutokea huko nchi za magharibi Ulaya kuhusiana na hili janga la corona. Pia habari mbaya kwa Wachina ni kwamba balozi wao aliyeko balozi wa China huko Israeli amefariki dunia. Na balozi wa China nchini Israel Du Wei mwenye umri wa miaka 57 amekutwa akiwa amefariki dunia kwenye apartment ambayo alikuwa akiishi mjini Tel Aviv. Polisi wa Israel huko wamethibitisha na polisi wanaendelea kufanya uchunguzi kujua chanzo cha kifo chake, ingawa taarifa za awali za kitabibu zinaonyesha amefariki akiwa usingizini tu. Kwa hivyo hii si taarifa nzuri sana kwa upande wa wenzetu China, lakini pia sisi hapa Tanzania tumekuwa na habari njema sana kila wakati ama kila muda unavyozidi kwenda basi tunapata habari nzuri. Lakini tukiangazia habari ya mwisho kimataifa ni kwamba aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama ameikosoa serikali ya Trump kuhusu jinsi inavyoshughulikia janga la virusi vya corona. Obama hakumtaja rais wa sasa Donald Trump ama afisa yoyote mkuu wa serikali, lakini amesema kuna ukosefu wa uongozi katika mzozo huo. Kwa hiyo tunaishia hapo kwenye habari za kimataifa. Sasa tuangazie habari zetu za kitaifa hapa nchini, nini kinaendelea juu ya gonjwa hili la COVID-19. Natumaini habari hizi za leo zitakufurahisha sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Mbengo TV, kwa sababu mambo yameshaanza kuwa mazuri na